Jana magoli yote mawili ya Azam kwa mtindo mmoja. Yote ulisema Azam attack.
Azam.
Saaduni ana flow kule kule kulia. Kapombe yupo kituoni, Saaduni anapita nyuma ya mgongo. Azam attack. Wote magoli yote yalipatana kwa mfumo ule.
Ndio.
Binafsi nilienjoy sana. Mimi sikuona mechi kwenye TV kwa sababu nilikuwa uwanjani.
Ndio.
Lakini nilivyorudi nyumbani si nikaona marudio. Kwa hiyo nilienjoy sana. Lakini baadaye nikaja kuangalia vipande vile vya Instagram. Nimeangalia goli la kwanza Azam attack. Goli la pili nikasema narudia goli la kwanza. Umeelewa?
Kumbe magoli mawili tofauti.
Kumbe ni vile vile. Maana yake nini? Maana yake almost script ya kushambulia ilikuwa vile vile.
Ndio.
Umenielewa? Yaani hadi maneno ya mtangazaji yanarejelea kwamba script ni ile ile, yes, Azam attacking.
Rejelea Azam attack the same style.
Yes, wanapita kule kule, wanakuja ndani ya boxi, Dinado anafunga, Jefta Kitambala anafunga, lakini bwana Simba ndio wamekung'utwa.
Wamegaragazwa Simba wamegaragazwa, wamekung'utwa, wametepeta. Simba walilala pale, Nangu kalala, Shamu kalala. Yaani pale ilikuwa ni balaa kwa mechi.
Ndio. Ni mechi. Kitambala kafunga goli la maana.
Goli la maana lile la Kitambala bwana. Goli zuri sana.
Kenda kupiga Sangulo kule kule.
Sangulo mama.
Kitambala bora.
Sangulo Malembe.
Ukaanza Malembe.
Walipigwa mnyama.
Na niliongea naye Kifaransa cha kuungaunga,
Kitambala.
Mnyama.
nikamwomba anifundishe ile staili, akaniambia nitakufundisha Benjamin Mkapa kwenye mechi na Simba.
Wewe Ufaransa hujui.
Anafunga anakuja huku ndo anapiga ile staili.
Ndakapiga.
Hapo unapokusikia unainogesha, nikasema aliniambia atanifundisha bwana.
Simba hawajapenda.
Eh bwana, poa fresh.
Poa poa.
Bwana kaa hapa Mzinga bwana.
Ah, poa.
Imani hiyo, swala la imani sasa ndo hilo. Mimi nimerudi nyumbani, ananiambiaje shemeji yangu bora hajatangaza mechi ya jana, kwa sababu anasema Simba katangaza Mpenja ambao anasema Simba wana bahati naye.
Swala imani.
Ndio kitu cha kwanza.
Yeah.
Hata ningempigia simu hapa angekwambia hilo swala.
Ndio tunakuja kule kule.
Akaniambia bora, akashukuru kutangaza mechi ya mnyama bora.
Ndio tunarudi kule kule kwa nafasi ya mtangazaji bwana, inabakia tu utangazaji. Habari za huyu ana gundu, huyu hatumtaki huyu. Huyu sasa kuna mwingine anakutukana tu silanguone zito kabisa. Bwana, hatukutaki. Keke. Umeelewa?
Lakini sasa hapa kuna kitu cha kujifunza inabidi, kwa sababu umeona Mpenja kazungumza, kuna hisia.
Yeah.
Kwa sababu kama mtu leo amtaki Ahmed Ally ambaye hata hachezi, maskini ya Mungu, yeye kazi yake ni kuwaletea ripoti nini ambacho kinahusika.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu anakusema Mzinga kwamba bwana mimi hana bahati na nani yetu, unatakiwa umuelewe, kwa sababu naona ni mchezo wa hisia na timu zetu watu wamekuwa hivyo, wana mapenzi, wanaamini zaidi. Sasa hivi watu wanaukataa uwanja.
Uwanja Mkapa wana shida. Binafsi mimi kwenye swala la uwanja, mimi naona kama Simba mechi zao wangeendelea kutumia Isamuhyo. Umeelewa? Wangeendelea kutumia Isamuhyo. Hata hii dabi sawa, ratiba ilishatoka awali kabla ya kujua kwamba Simba ataenda wapi, lakini mechi zao nyingine zimehamishwa. Wao wenyewe pia ilikuwa na nafasi ya kuweza kuhamisha mechi pia. Mechi ingeenda Isamuhyo, kungekuwa na kwanza tungepata test nzuri ya mashabiki. Yaani mashabiki wako karibu na pitch. Alafu wale mashabiki ambao wameingia taifa wangekuwa Isamuhyo, maybe ingekuwa full house. Umeelewa? Kwa hiyo Isamuhyo mimi na appreciate bora mechi zao zipeleke Isamuhyo. Nadhani kwenye CAF haukidhi kwenye CAF, lakini kama ungekuwa na kidhi na CAF ilibidi pia wacheze mechi zao Isamuhyo, hizo mechi za CAF. Sio kwa sababu ya uwanja Taifa hawafanyi vizuri, kwa sababu hawana kismat nao hapa. Kwa hiyo atakuwa mtu wa ajabu kusema hawana kismat nayo, lakini kama wataenda tena. Kuna swali hapa nimesahau kumuuliza Mpenja. Kuna kitu ambacho mimi naamini kutoka kwenye klabu ya Simba kwamba kuna quality imepungua kikosini, yaani kuna daraja la wachezaji imepungua. Sasa Baraka katangaza mechi nyingi tangu wakati huo,
Rudia vizuri hapo, manake hiyo ni statement kubwa. Unasema
kuna quality, yani ukilinganisha Simba ya ile Simba ya miaka 5 nyuma ambayo ilikuwa inafanya vizuri ndani kimataifa, sawa, sometimes walikuwa hawafanyi vizuri kimataifa, lakini kwa asilimia kubwa ndio kama ilichora ramani, na Simba ya leo unaona kuna mzani tofauti, yani kuna quality imepungua. That time Simba ilikuwa strong enough, ilikuwa ina mijitu mingi ya kufanya kazi kuliko kulinganisha na leo, bila kuwakosea heshima wachezaji wa sasa hivi. Ila kitu ambacho nilikuwa nafikiria, hii quality wange update, wange upgrade.
Umeelewa?
Wana upgrade kivipi?
Yani ilibidi wachukue wachezaji waongeze, sio kwamba hawa waache au hawa wabaya, waongeze quality. Yani kuna madaraja ya wachezaji wakubwa zaidi, kwa sababu madaraja ya wachezaji hapo kuna A list, kuna B, kuna C, kuna hadi Z ambao ndo akina wewe ambao ndo hawajui kabisa mpira. Umeelewa? Lakini wange upgrade kikosi chao, naamini ingekuwa vizuri zaidi kuliko hiki ambacho wako nacho sasa hivi.
Baada pale ulikuwa unaelezea bwana, watu walikuwa hawataki wakina Matola wakina nini, ulikuwa unaendelea pale kabla Mpenja hajaja.
Yeah, sure. Ndio maana nasema kwamba watu wanalalamika kila sehemu, hawajulikani hasa anayelalamikiwa ni nani, kwa sababu kila anayetajwa kwenye hayo malalamiko, tukisema achukuliwe hatua, basi unachukulia hatua timu yote, yani hadi wachezaji, sababu kuna wapo na walaumu wachezaji, hadi wachezaji wote inabidi wafutiwe mikataba yao. Kwa hiyo unaona kabisa hamna sehemu maalum ya kupeleka hizo lawama. Lawama zinapelekwa kila sehemu, lakini kwa sababu wamepoteza. Mbali na hapo, ni hivi tu walikuwa wanacheza na Mbeya City, kama unakumbuka juma lililopita. Mimi nimetangaza ile mechi, unaona sifa zilikuwa nyingi sana. Watu walienjoy, wamesifia, wamefurahi, Matola kasifiwa, akafanya kila kitu, lakini kwa sababu wamepoteza mechi kubwa dhidi ya
Na walisema hapa bwana tumwachie Matola. Baada ya mechi sasa wamesema Matola bwana hatoshi. Sio kocha wa mechi kubwa. Wewe sasa mimi nataka kiufundi kabisa kwenye pati ya Matola, pati ya kiufundi hapo Mzinga.
Matola ni kocha mzuri, no doubt. Kocha mzuri, jana alizidiwa mbinu na kocha mkubwa kuliko yeye, kwa maana ya Jean Florent Ibenge. Lakini Matola anakutana na makocha wengi ambao wamemzidi kwa muda wa CV, lakini yeye ana timu ambayo ina daraja kubwa. Inawezekana ikawa mbinu za Matola sometimes zinafeli, lakini ana quality kubwa uwanjani ambayo inaamua matokeo. Sasa anapokutana na timu ambayo quality yake wanafanana au wamepishana kidogo sana, kwa maana Simba na Azam, maana yake kuna kazi ya kimbinu inahitajika. Sawa, kazi ya kimbinu tafsiri yake makocha wafanye kazi yao. Sasa ukiangalia technical staff ya Simba na technical staff ya Azam ni vitu viwili tofauti. Technical staff ya Azam ni strong enough, ni kubwa. Yule Anicet Makiadi, yule kocha msaidizi wa Azam, msaidizi yule, na Matola, yule Anicet ni mkubwa kuliko Suleiman Matola. Sawa, amen, pale ni msaidizi tu. Alafu kuna huyu Ibenge ambaye anasimama hapa juu. Kwa hiyo unaona ni kama Ibenge alishinda mechi kwa discipline, kwa kujua kwamba nilikwambia mara nyingi kwamba Ibenge anazijua sana Simba na Yanga. Anazijua vizuri sana kwa sababu anafuatilia kandanda ya Tanzania. Hawa hizi timu mbili kubwa anazijua kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni rahisi kwake yeye kutengezea mpango kazi kwamba ramani ya vita naichora kwenye mazingira haya 1 2 3 na kwenda kubato nao. Na kweli finally akaenda kubato nao. Angalia option iliyoanza nayo, kaanza na Zidane Sereri. Zidane Sereri kamweka pembeni kule, ili mradi yule Anthony Mligo, ukiangalia mechi namba ya 6 alikuwa na overlap sana kwenda juu. Kwa hiyo kama atakuwa na overlap, manake tu exploit ile nafasi ya kule nyuma. Umeona kitu ambacho hakikufanikiwa moja kwa moja mpaka baadaye akatoka. Baada ya kutoka Sereri akatambulishwa Nasoro Saduni. Nasoro Saduni hakwenda kukimbia nyuma ya mgongo wa Mligo, alikwenda kukimbia nyuma ya mgongo wa Shomari. Ni option ile ile ambayo Zidane Sereri alikuwa nayo kwenye first half, second half kaenda kuifanya Nasoro Saduni nyuma ya mgongo wa mlinzi mwingine. Kwa hiyo ilikuwa faida ile, na kweli ameexploit vizuri nafasi, kaenda ku create chances mbili, man of the match. Anakwenda kuzipika nafasi mbili za magoli, moja Jephte Kitambala, moja Idi Suleiman Nado. Kwa hiyo unaona kile kinachotokea kitokea kwa bahati mbaya, na kutaka kujua kwamba ile ni imeanzia kwenye uwanja wa mazoezi, imetokea kwa mfumo ule ule, sampuli ile ile, umeelewa? Kwa hiyo maana yake ilikuwa tayari wamesha start mpango kazi wa kwanza ulifeli kwenye reaction. Kocha ana react kimbinu, anakujaje? Ndo alikuja kwa mfumo ule wa kwenda kumuingiza mchezaji ambaye ana kasi, ambaye anaweza kutengeneza hizo nafasi. So baada ya kuingia Nasoro Saduni, na kwetu tukaenda kuona threat ikitokea, kwa maana kwenda kupika hiyo magoli. Goli la kwanza Jephte Kitambala limemkuta ndani ya pochi anafunga. Goli la pili kama nakumbuka vizuri, Idi Nado ilikuwa mtu wa pili. Mtu wa kwanza ilikuwa ni Fei nadhani. Fei ndio alikuwa amalizie ile akakosa akaanguka chini. Ikamkuta Idi Nado. Maana yake angefunga Fei, tafsiri yake pale pale alipofungia Fei ndipo ambapo amefunga Kitambala. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona kitu kinajirudia, tafsiri yake hakijatokea kwa bahati mbaya. Kimeanza kutengenezwa kwenye mpango kazi wa mazoezini, kitu ambacho Suleiman Matola unaweza kusema kama alishindwa Kutegua ule mtego na finally Shamfahai Ibenge akawa ameishinda mechi. Na Ibenge mheshimu sana kwenye yale makaunta, kucheza nyuma ya walinzi. Aha, nitakukumbusha mechi hapa.
Hatari sana.
Nikukumbushe.
Nipe moja.
Yanga Afrika hapa walicheza na Hilali. Counter attack traps, kapata mpira Yasir Muzamir akakimbia kweli kaenda kufungwa goli. Yanga Afrika walicheza na Hilali kabla ya kwenda kucheza na Yanga, kabla ya kwenda kucheza na Club Africain. Hilali wameenda kucheza nao kule Omdurman, Sudan. Yasir Muzamir mapema kabisa nyuma ya mgongo wa Joyce Lomalisa. Kapitishwa pande, kazama ndani ya box kati ya V Mohamed Abdurrahman Yusuf anakwenda kumaliza kazi. Umeelewa? Ni aina ya magoli ambayo au aina ya mbinu ambayo yuko nayo na anaijua sana. Kwa hiyo kwenye kaliba ya timu kama Simba, Anthony Mligo hakuoverlap sana jana. Alicheza kwa discipline na of course Mligo ni mzuri sana kwenye defending. Yaani timu ikiwa haina mpira ni hodari, lakini timu ikiwa na mpira sio mzuri sana ukilinganisha na Shomari. Shomari ana threat katika eneo la mbele, lakini Shomari ni mzuri kwenye vyote, kudefend na kushambulia. Sasa wakati ambao anashambulia ndio wakati ambao Azam wanaupoka mpira, wana attempt kwa haraka, wanakwenda kuwafunga. Muda ambao walikuwa wanashambulia Azam, Simba, wanapiga mipira mirefu kwenda mbele, long ball umeblokiwa, immediately anamwekea nani Akaminko.
Yaani kuna goli ilipigwa, kipa alipiga long ball na inamkuta Imedi.
Akaminko akaipitisha pass, ikapita nyuma ya mgongo wa Shomari, wameenda kupiga pass kule, kaenda kufungwa. Kwa hiyo ni soka, football. Yep.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mpira umeshinda.
Mpira umeshinda ya sure.
Marefa sasa hivi sema wamenyoka.
Noma.
Yaani mechi nyingi ambazo naangalia Lula.
Rula hatari. Jeff Tebola Kitambala.
Maana ukiangalia mechi ya jana clean, ukiangalia Singida clean na mtu anafungwa anakubali.
Ila Singida Aucho alifanya tukio ambalo lingeweza kumgharimu kama mwamuzi angeona. Bad luck hakuona. Ila generally wanafanya vizuri. Makosa ya kibinadamu yapo. That's why wenzetu Europe ambako wameendelea zaidi kisoka wameweka hadi mifumo ya kiteknolojia. Si ndio? Sisi bado hatupo nayo. Kama ingekuwepo maybe angeathirika, lakini kwa sababu hatuna inakuwa faida. So ni hivyo.
Shukrani.
Haya, asante.